Na 4 mwezi wa Aprili. Kwingineko, Tume ya Kitaifa ya Ardhi imetoa makataa ya wiki 2 kwa serikali ya kaunti ya Meru kutoa ripoti ya kina kuhusu eneo lenye utata la ekari 10 la ardhi ya umma lililo ndani ya shamba la maua la ekari 240 huko Timau. Jamii ya Ngusishi na wamiliki wa shamba la maua la Timafla lililoripotiwa kufikia makubaliano ya kubadilishana ekari 10 zinazozozaniwa ambazo zilikusudiwa kuwa taasisi ya masomo kwa eneo mbadala mbali na shamba la maua. Uamuzi huo ulifanyika ili kuwalinda wanafunzi dhidi ya hatari za kiafya zinazoweza kusababishwa na kemikali zinazotumika kwenye shughuli ya kilimo cha maua. Hata hivyo, mkurugenzi wa idara ya ardhi katika serikali ya kaunti ya Meru, Peter Mbai, alisisitiza kwamba hatua zozote zinazohusu ardhi ya umma lazima zihusishe gavana mpya aliyeapishwa Isaac Mutuma. Kwa upande wake, Gertrude Nguku, makamu mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Ardhi, sasa ameitaka serikali ya kaunti ya Meru kuwasilisha ripoti yao kuhusu ardhi hiyo ya ekari 10 ndani ya wiki 2 ili tume hiyo kutoa uamuzi kuhusu ardhi inayozozaniwa punde tu ripoti itakapowasilishwa kwao.
If you look at the amount of monies we are paying in terms of salaries and the payment to the communities and the stakeholders, it's quite significant in this community. Together with that, we are engaged in a corporate social responsibility where we have sunk boreholes, supported schools in terms of construction of classrooms, in terms of feeding programs, and we feel part and parcel of this community.
Came also to learn that the community would like to use the land as TVET, and it makes more sense to them if it is moved from where it is to be closer to them where they are living, so that it can be more productive for them, for the use for which they want. So moving forward, we'll have to receive information from the Ministry of Education. They are the ones which have the default function about TVETs and use of land for educational purposes.